Wanawake hivi, mnajua kuna muda mnajisahau sana. Ukuta muuni tu kaamua kutulia, ngoja ni force life kakuchagua wewe. Ameenda zake kazini, amerudi nyumbani, wewe tena hata shepu huna, unaambiwa sura ya baba, hata kuuliza mume wangu umefanyaje, unaona ushamaliza. Oya, uko nje kuna vitu. Yaani mwanaume anavyoenda kazini anarudi hivi, anarudi na chochote kitu, anakuzingatia na kujali, mheshimu. Huko nje kuna mizigo. Yaani mzigo ukiwa kwenye dela walete, ukikaa kwenye suruali mule mule, yaani ukikaa kwenye traki sasa, oya unauwalahia. Yaani unakuta na mwenyewe na pisi unageuka. Yaani wewe mwenyewe ni wa kike unageuka. Mtoto ananukia vizuri, yani mpaka unajiuliza huyu kaumbwa siku gani, mbona Mungu kampendelea. Ukija kwenye sura, mashaallah, ukija kwenye uhea, mtoto ana uhea ile mbaya. Ukija sasa kwenye rangi, mtoto njoo sasa kwenye kichuguu, mtoto sio poa. Alafu sasa mwanaume vyote hivyo anaviruka viunzi, anapambana, anarudi nyumbani kwako wewe sura ya baba. Kusema umuombee dua na umshukuru Mungu, unaanza kusema sijui kitu gani kitu gani, unazidi kumpampisha. Saa ngapi asikuache? Naona bora tu niwe na mtu mwenye tako, hata akinipa stress, ila baadaye nikitia kofi linalia pa. So huyu nikimpiga kofi unasikia baby naumia, au basi.